Kistumai Ladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi ambako tumekutana na Rocky Nation, yuko hapa na Special Boy, ni kwenye harakati tu za kushuti na tutakwenda kupiga nao story tu kuhusiana na kile ambacho tunakisikia kutoka K Boys Music na kwenda kwenye Talent Music. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Za mambo.
Poa poa. Da, namshukuru Mungu sana.
Ni kuwa maama sana hivi.
Mimi si kuama. Sema katika maisha cha kwanza lazima mtu awe na utayari wa kila kitu kwamba kila kitu kinaweza kikatokea kikaa moja mbili tatu, na sidhani kama ni uhamaji, sijama.
Oh, na hapo nyuma ulituambiaga kwamba huwezi kuingia kwenye group lolote la muziki, lakini hapa tuliona nyuma umeingia K Boys na leo tena umetoka. Hii imekaaje labda, na nini kilikushawishi kwanza kuingia K Boys na ulikuwa unasema huwezi kuingia kule?
Aliyetangaza mimi nimetoka K Boys nani? Maana mimi sijasema kwamba nimetoka K Boys na haijatangazwa hivyo, hata K Boys pia haijatangaza hivyo. Ningekuwa nimetoka, I think ingekuwa ipo on na kila mtu angekuwa anajua kwamba Rocky Nation ametoka K Boys. Mimi sijatoka K Boys.
Na labda haya mambo yanaongeleka, labda kwa upande wako unayachukuliaje labda?
Au yanaongeleka ni maneno tu, kwa sababu siku zote sisi, unajua sisi ni kioo. Na kioo jamii inapokuangalia lazima kila mmoja anakuwa na mtazamo wake kwa kioo. Kwa kuna ambaye anaangalia kioo anatafsiri kwamba kioo kiko hivi, kiko vibaya, kiko hivi, kiko hivi. Kwa hiyo najua kila mmoja anaweza kuwa na maneno yake ya kuongea juu ya hili, na lazima pia iwashtue kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Talent music, talent music, why talent music wakati ni K Boys? Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na nadhani soon wenyewe watakwenda kupata jibu kwa yani kuhusiana na hilo swala la Talent Music. Na kama ni kuhusu K Boys, bado mimi ni K Boys, huyo hapa K Boys ya kwa wenyewe wasijali, nadhani hatujaa tayari bado yani kufumbua hili swala kwamba likoje likoje, lakini haya mambo yote yapo ndani ya K Boys tu kiufupi.
Au labda huku talent imekuja kupeka tu vipi, labda tueleweshe kwa hili.
Huko hatupo kwa mtu, cha kwanza ujue hicho. Sio kwamba labda unajua ingekwetu kwamba labda ni kwa mtu, ni ile unajua kuna ile mtu unaenda mfano True Music, kuna Green Music, ukitoka yani ni ile mtu unaambiwa ametoka K Boys ameenda Green Music. Hiyo hapo ndio umehama hiyo, kwa sababu unaenda kwa watu. Lakini kama unaenda kufanya kitu ambacho kiko ni kipya, ni tofauti na nani, hiyo haitwi kuhama. Ni sasa mtu ameamua kujiandalia mazingira yake, umeona? Kwa hiyo sio kuhama, na huku sio labda tumemfuata mtu fulani ambaye ndo ametuchukua, hapana. Kwa hiyo maana nimekuambia ni jambo ambalo liko kwenye lipo ya limebanwa kidogo, hatujaliweka wazi. Kwa hiyo yani kiufupi tu mambo yote ni kwamba ili ni swala ambalo lipo ndani ya K Boys pia. Ijulikane hivyo ya.
Na kuna maneno baadhi tu Emoda aliyaongelea kuhusu nyie kusikika kwenye tetesi, labda hiki kitu ulikisikia?
Neno gani?
Maneno ambayo Emoda aliyaongelea labda kwenye media zetu za hapa nyumbani kuhusiana na hii sakata la kwamba mmetoka na nini, labda uliwahi kuifuatilia hiyo?
Interview yake niliipata ambayo ameifanya, interview ya kwanza kabisa ambayo ameifanya na Alobo Vibe. Niliona, nilifuatilia na nilisikiliza pia kauli zake. Hajaongea kibaya sana. Sema utayari wa kusema kwamba hili swala tuliweke wazi bado hatujana utayari. Na nadhani leo tuko hapa kwa sababu ya kuja kufanya moja kati ya kazi ambazo ndo zinakwenda kuitambulisha Talent Music. Na watu hawajajua Talent Music ina watu gani, ina wasanii gani, japo wanaosikika na wanaongeleka kuwa wahusika wa Talent Music kwa 100% ni sisi wawili. Kwa hiyo watu wasubiri tu waone kazi na ndo watajua nini cha kufanya, kwa sababu katika kazi pia ambazo tumezifanya Emoda pia ameshiriki. Kwa sababu unajua baada ya hili hapa kuna EP ambayo tunaiandaa itakwenda kuwa out. Kwa baada ya hilo watu watajua kwamba tulichokuwa tunakiandaa nini na tunachokimaanisha ni kitu gani, tunachokilenga ni kitu gani. Hii ni K Boys. K Boys ni nyumbani. Watu wasitutoe huko kwamba tumetoka K Boys, hapana, haiko hivyo.
Au labda na hii hapa iko kwa upande gani, labda iko kwenye talent ama ni ya kweli wenyewe?
Hii hapa. Ukisema ipo kwenye talent, ina maana talent ni kitengo fulani ambacho kipo chini ya watu fulani ndio kinatubeba sisi. Na hicho ni kitu ambacho hakipo hivyo. Nimeshakwambia ni kiufupi hili ni swala ambalo lipo ndani ya K Boys pia. Kwa hiyo ujue mzunguko mzima pia unatokana na K Boys. Yeah, kwa hiyo issue ya kusema kwamba tumetoka K Boys na nini hiyo haipo. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi na tetesi kama maneno tunayasikia, lakini hatuna namna ya kuweza kuyapinga kwa sababu kila mmoja lazima ongea kwake.
Au braza, mambo inakuwaje?
Poa.
Unyama sana.
Labda una neno gani kuchangia kwa hili ambalo Rocky Nation ameongelea kuhusu K Boys Music?
Mi niseme like sina lolote ambalo naweza nikaongea kwa maana ashaongea yote tayari.
We ni mtu ambaye labda ushahama, umetoka kwenye Special Music umekuja K Boys, na leo tunasikia fununu za kwamba umetoka tena. Hili labda limekaaje?
Mi niseme kwamba sio kuhama, lakini hili tunalolifanya sisi lipo ndani ya K Boys. Yeah.
Au labda Emoda naelewa hili.
Emoda naelewa hili na ndio maana hata nilivyofuatilia interview zake nikikuta tu kule ya utakuta kabisa ana support ile ambalo tunalifanya sisi. Kwa hana shaka yoyote. K Boys tupo hapa, tupo pia.
Au labda au waweke wazi sasa watazamaji wetu, labda hii ni kolabo ama vipi, waelewe labda hii kuhusu hichi, kwa sababu mwezi kuwa kwenye haya makundi mawili, labda tu kitu kama hichi.
Ukisema kundi, yani hiyo tayari ishaanza kuzamiana na mtu mwingine. Before mimi tulishasema kwamba hii Talent Music ipo ndani ya K Boys. Kwa hiyo tuseme bado ni kama K Boys tu, iko pale pale. Yes.
Yaani nani, kitu kimoja ambacho labda tukiweke wazi ni kwamba K Boys haijavunjika kama wanavyoelewa wao. Japo kuna tetesi pia za CEO wa K Boys kuondoka kuingia United States kwa sababu wanasubiri safari ya ni mazingira ya kawaida sana, na najua sisi ndo wasanii ambao tunaaminika kwamba ni K Boys, ila watu hawajui yani tunachokipanga sisi ni kitu gani, umeona? Kirui kuna Grand Music ilikuwepo pia Tigers na nini na nini, umeona? Kwa hiyo huo ni mzunguko ambao wenyewe walijitengenezea kwamba tufanye hivi. Kwa hiyo K Boys pia kuna namna sisi tunataka tujitengenezee mazingira yetu kivyetu vyetu. Amini kwamba kwanza kambini hakuna lebo. Yani katika makundi ambayo alikuwa anajitengenezea ulebo ni K Boys, hicho kwanza amini. Kambini kuna bendi, yani ni zinajiita, yani tuseme ni lebo ambazo zinajiweka, yani zinakuwa ni bendi. Inajiita lebo lakini inafanya kazi kimfumo wa bendi. Ndio hivyo. Kwa sisi tuna mambo yetu ambayo tunayaplani na tunafanya mambo yetu kiutofauti sana. Watu wangetafsiri kwamba tumehama, like labda tumetoka K Boys tumeenda True Music au tumeenda makundi mengine tu ambayo labda yanajulikana. Hiyo ndio inaitwa kuhama. Lakini sisi hatujahama, umeona, hatujahama popote. Tupo kwenye miongozo ambayo ipo ndani ya K Boys na tunajua nini ambacho tunakiandaa, na katika kazi ambazo zitakuwa ziko katika nani management ya Talent Music, I think pia Emoda amehusika kwa 100% kusikika kwenye hizo kazi. So kifupi ni watu wasubiri, hatujatambulisha jambo letu bado. Likiwa tayari tutaliweka wazi kwamba liko hivi. Ubaya ni ile kuongea tu maneno mengi, oh mara wamefanya hivi, mara wamehama, mara sijui hawatulii. Hapana. Hapana, haiko hivyo. Wasikurupuke sana kuongea. Hii ni family ya K Boys na tupo K Boys. Msuni K Boys itakuwa na kazi yake, tutakuwa tupo wote pale.
Labda tuseme tu labda kama Keep His Music ya.
Hii hatujaita kama B. Nadhani hujanielewa. Au nimesema kwamba tuna mifumo ambayo tunataka tuitengeneze K Boys kama K Boys. Cha kwanza, kambini hakuna lebo, ujue hicho. Na hakunaga lebo A na lebo B. Umeona? Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunataka tukitengeneze. K Boys hatuwezi kuiua kwa sababu tayari na title. Umeona, cha kwanza. Ndio maana nimekwambia CEO wa K Boys anaingia mamtoni huko, umeona. Sasa sisi tunajua nini ambacho tunakiandaa. Kwa hiyo hili swala likiwa tayari tutalitambulisha, lakini kwa mwenye uelewa na akili najua hawezi kuongea tena neno la kusema kwamba labda tumehama au wanafanya hivi, hamna. Kuna jambo tunalitengeneza. Nadhani hata kauli za Emoda kama ulizisikia vizuri, basi najua pia utakuwa na majibu kwamba hao watu kuna kitu wanakitengeneza. Kwa hiyo tunajua wenyewe tunatengeneza nini. Yeah, hii hapa ni familia ya K Boys na Talent Music pia bado ni familia ya K Boys. Sijasema kwamba ni B ya K Boys, hapana.
Hapo nyuma labda hii talent tuliiona na ilifanya mambo makubwa, au hii kuna utofauti gani wa ile talent ya zamani na hii?
Hii talent nadhani watu hawajaelewa. Hii sio Talent Music tu, hii ni Talent Music HQ. Unajua HQ maana yake nini? High quality. Umeona? Ni tofauti na hiyo ambayo unaiongelea hapo. Na hiyo haiwezi kufanya kazi kama ambazo sisi tutazifanya, kwa sababu za kwetu sisi ni high quality, quality ambayo iko juu. Kwa hiyo watu wasubiri EP ambayo tutakwenda kuiachia soon. Nadhani wataenda kupata majibu kwa sababu baada ya siku ya utambulisho wa EP yetu ndio siku ambayo tunakwenda kuitambulisha pia na Talent Music ikoje, wasimamizi wake ni akina nani na Imeandaliwa andaliwaje na ipo vipi kati ya Talent Music na Kiboys, kuna nini katikati? Kwa hiyo siku ya tukio letu la kutambulisha EP yetu ndio tutakuwa na hayo yote mambo. Najua pia utakuwepo, kwa hiyo utapata nini cha kuwafikishia watu, na ili pia uweze kuwatoa kwenye utata ambao wamekuwa wakijiuliza sana maswali mengi kuhusiana na hili swala.
Labda hiyo EP yetu la ngoma mpaka muda huu.
EP tayari na ukamilisho wa ngoma 6, imeenea kabisa, ni EP. I think kwa watu ambao wanaangalia status zetu basi wanafuatilia vizuri. I think zilipostiwa hadi clip, tupo studio. I think yale alikuwa ni maandalizi ya kazi yenyewe hiyo EP, na ishakuwa tayari na ukamilisho. Zimebaki video tu na tutangaze tarehe ya kukutana kwenye utambulisho wa EP yenyewe. Kwa kiufupi ni kwamba bado tuko hapa tunakuja kufanya acoustic. Acoustic ambayo ni nyimbo yetu ya I Love You ambayo tulifanya, yeah. Na hii ndio itakuwa nyimbo ya kwanza kabisa kupanda kwenye channel ya Talent Music. Hivyo tu niwaombe kwanza watazamaji wote ambao wanaitazama TV yetu inaitwa Moz Public TV, wasiache kuzungukia akaunti yetu ya Talent Music kwa sababu tutakuwa na mambo mengi mazuri. Tutoe kwanza ule ukundi kwa sababu najua hapa kambini watu tunaishi kiutimu sana. Mimi ni timu Nyago bana, mimi ni timu Grand Music, ni timu Kiru Wiko, siwezi kusupport kitu cha kule. Mimi ni timu hivi. Tunajirudisha nyuma wenyewe. Cha kwanza tujue kwamba hapa tuko nyumbani, umeona? Mimi huaga na appreciate kitu kimoja kwamba yeyote ananisupport ambaye ni mtu hapa nyumbani kwangu huwa simuiti kama shabiki yangu, kwa sababu najua yule ni ndugu, anajua uchungu wa kile anachokifanya ni nini, kwa sababu kabla ya kuanza muziki mimi alinijua, umeona. Kwa hiyo siwezi kumvimbia tu kwamba huyu sana anajishobokesha kwa sababu mimi naimba. Hapana, ananijua toka muda. Kwa hiyo sisi ni watoto wao, kwa hiyo wasituwekee utimu, si hatutaki utimu kwamba hii ni timu fulani hatuwezi kufanya nao kazi, ama hii ni timu fulani hatuwezi kufanya hivi. Tunataka tutengeneze muziki ambao utasikika kila sehemu na hiki kipaji ambacho kilianzishwa hapa kifike mbali zaidi. You know, kuna malegend ambao walianzisha muziki hapa lakini bado hawajaufikisha sehemu ambako inatakiwa. Kwa hiyo tuna hayo matamanio pia na hiyo shauku. Na tumejikuta kwamba tumedondokea kwenye mikono ya watu ambao wana nia. Wana nia na wenyewe pia kama tuliokuwa nao sisi ya kufanya hicho kitu na kutukamilisha malengo. Kwa hiyo support ya watu ambao wanaifuatilia Moz Public TV tunahitaji sana, popote mlipo jitahidini sana yani. Mfollow channel yetu. Ya ukweli tunawapenda sana, tunawapenda sana kwa sababu tunaamini upendo wao ndio unazidi kutupatia nguvu ya kufanya mambo mengi mazuri zaidi, na hata kama tuko hapa pia ni kwa sababu ya upendo wao wao. So kikubwa tunataka waendelee kuwa na nani, upendo wao uendelee kuwa ni ule ule kwetu na uwepo wao uendelee kuwa na sisi. Mimi sitaki nisikie mtu ananiongelea maneno mtaani kwamba bana mimi nilikuwa nakupenda lakini nimesikia umetoka Kiboys basi. Sasa hakunaga upendo wa hivyo. Kiboys ni nyumba yangu, Talent Music nyumba yetu. Kwa hiyo tuna support kitu ambacho ni cha nyumbani kwa sababu tunachokitafuta ni tunaangalia mbele. Nini tukifanya ili tufike na sisi siku huo unakaa chini unaangalia unasema watu mwana wala shila lato. Sasa hivi Kibu Denis nadhani anapeperusha bendera ya hapa na kila mmoja anapomwona huwa anajivunia. Kuna watu ambao walikuwa sio mashabiki wa Simba, lakini baada ya jamaa kufika pale sasa hivi Simba ina mashabiki wengi kutoka hapa nyumbani kwetu na wanafuatiliwa. Kila mechi ikichezwa lazima watu wawe kwenye nani, kwenye mabanda ili kuchungulia Kibu atacheza kweli. Umeona? Kwa hiyo na sisi tunataka tufanye kitu kama iko iko, tufike mbali. Kwa hiyo upendo wao tunaomba tuendelee kuwa na sisi, wasivunjike moyo kwa maneno kwamba hivi na hivi tumefanya hivyo, tuna mama sana. Kikubwa tunatafuta kitu kizuri tu basi wa support. Yeah.
Labda Special leo sio mwongeaji sana. Ni kipi labda ni kina usiri hapa ndani?
No, hakuna kitu.
Basi neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Moz Public TV.
Mi nitaki kusema kwamba tunaomba support tena hivyo hivyo. Na pia mashabiki zangu, kwa vile gisi nilivyokuwa mnaniona nipo kimya, kuna emergency kidogo ilikuwa imetokea, lakini nipo kikazi zaidi, nije niwaridhishe na kazi zangu pia. Msichoke kutufuatilia Talent Music, kama mnavyotuona hapa. Na nitaki ku subscribers, msubscribers channel yetu na channel ya Moses Public pia TV.
Kuna mjomba wake TV.
Okay, niseme tu asante kwa muda wenu. Mlikuwa nami Isaac Stumail Ali, asante.
Asante.
Unyama sana, unyama.